Mi kwa majina naitwa Sekunda Kokugonza Audax, ni mkulima wa kahawa kutoka katika chama cha AMCOS Karambi. Nimelipwa kahawa yangu kupitia kwenye laini ya Mixx by Yas mwaka huu. Kwa maana hiyo nimelipwa vizuri bila tatizo lolote. Ninashukuru sana watu wa Mixx by Yas, wa chama cha msingi Karambi pamoja na msajili wetu James Bushaiguzi. Ninawashukuru sana kwa maana hao ndio walinishawishi nikajiunga na Mixx by Yas. Na kweli baada ya kujiunga na Mixx by Yas nikapokea hela yangu vizuri. Na sasa hivi ninawashukuru maana nilikuwa nimeshapokea hela yangu yote, lakini bado nikapata zawadi ya pikipiki. Nashukuru sana. Kwa maana hiyo nawaalika watu wengine ambao hawajajiunga na Mixx by Yas wajiunge na Mixx by Yas, maana ni nzuri kulikoni katika upande wa kupokea pesa. Ninawashauri, nimbashauri batata bamawe inywena abaraba batakeungire na Mixx by Yas mwije mweunge ne laini egi eya Mixx by Yas enyuma ebere neetwa Tigo, lakini saizi bakagibadilisha. Eina malipo garungi kandi bado netoa ne zawadi netoa ofa mbalimbali. Kwa hiyo nimbanyegeza nywena, nimbanyegeza mwije mweunge nkomu hususani nkomukata yetu ya Karambi abaraba kwa maana.
Mimi naitwa Sajda Hassan, mkulima wa Ibuga, wilaya ya Muleba, mkulima wa kahawa wa Ibuga, kata Ibuga, wilaya ya Muleba. Nilitumia malipo yangu kupitia Mixx by Yas. Mixx by Yas hawana usumbufu, sikupata usumbufu wowote. Nilipata malipo yangu vizuri sana, na makato ya Mixx ni madogo. Na wahasa wakulima wenzangu, tumieni Mixx by Yas. Mixx by Yas ni safi, ni safi sana, na ninashukuru kwa kutumia Mixx by Yas nimepata baiskeli. Nashukuru sana Mixx. Tumieni Mixx by Yas wakulima wenzangu, nishaba mtumie Mixx by Yas. Inye nsingirege, nsingire baiskeli. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Innocent Byarugaba Lazari kutoka mkoa wa Kagera, wilaya Muleba, kata ya Kimwani Nyakabango, tarafa Kimwani Kasharunga. Nimepokea kutoka kwenye ukulima wa kahawa aina ya baskeli ambayo inaitwa Avoni kwa malipo ya Mixx by Yas ambayo inalipa vizuri bila kutatanisha, na najaribu kuwatangazia wa vijana wenzangu, wazee, wakina mama, jamani, turudi kwenye Mixx by Yas. Ina malipo mazuri, inalipa kwa muda mwafaka ambao umepangiliwa bila usumbufu wala watatanishi. Kwa kweli nawashukuru sana sana sana, nisima mno mno nye ndio mwaya tulime mwani twegendereze kuzima tuze mu kikundi cha Mixx by Yas, ndicho kinalipa vizuri, tofauti na dhamani jinsi tulivyokuwa tunalipwa. Sasa hivi ukweli umekuja, uwazi na utandawazi, ukweli kabisa. Tumepokea zawadi zetu vizuri sana bila kutatanisha. Mimi nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Mtawajidu Yusuf Luiza, ni afisa ushirika wilaya ya Muleba. Leo tumehudhuria hapa kwenye semina ya viongozi wote wa AMCOS, vyama vya ushirika vya mazao wilaya ya Biharamulo na Muleba, lakini tumeshirikiana na Yasi, kampuni ya simu ya Yasi, wametoa zawadi kwa wakulima ambao malipo yao ya mazao yanapitia kwenye simu line ya Yasi. Hii inaitwa Mixx by Yas. Hii kampuni ya Yasi tumeshirikiana nayo kwa misimu yote, takriban misimu mitatu. Huu msimu wa 24 25 wametoa zawadi ya pikipiki, baisikeli kwa wakulima ambao wamepitisha malipo yao hayo ya Kahawa wamepitisha kwenye laini yao ya Yas. Kwa hiyo Yas wamekuwa wanashirikiana na sisi, ni wadau muhimu sana kwenye hii sekta yetu ya ushirika pamoja na malipo ya wakulima, na wanasaidia kupunguza adha ya makato na umbali wakati wa kufuata malipo ya wakulima. Kwa hiyo mtu malipo yanamkuta pale pale alipo kwenye laini yake ya simu, kokote anakokuwa kijijini huko huko anapata pesa yake, na mawakala wote wako vijijini. Kwa hiyo nipende tu kuwasihi na kuwashauri wakulima wote wajiunge kwa ajili ya malipo yao yapitie kwenye hii kampuni ya Yas. Sisi kama ofisi yetu ya ushirika kwa kushirikiana na mrajisi tutaendelea kuwasapoti na misimu yote inayokuja.
Kwa majina naitwa Godfrey Anakreti, ni karani wa chama cha wa AMCOS ya Kyebitembe. Kwa ujumla tunawashukuru kampuni ya Yas kwa hii huduma yake ya malipo. Sasa hivi tunalipa wakulima wetu kupitia huu mfumo, na mfumo umeturahisishia sana kufanya haya malipo kwa sababu hawachelewi kupata malipo yao. Wakulima wanapata malipo kwa wakati, na ni huduma ambayo kwa kweli imekuwa mkombozi kwa wakulima wetu. Zamani tulikuwa tunahangaika, mara tunasubiri, tunaleta pesa mikononi, na unajua mambo ya hela na yenyewe inakuwa ni shida. Lakini baada ya hawa kampuni ya Yas kuanzisha huu mfumo wa kulipa wakulima, kwa kweli wakulima wetu wamefarijika na ujio wa kampuni ya Yas kwa sababu wanapata pesa yao kwa wakati, haina makato kama benki. Hata akiamua kuiweka makato yake ni wakati wa kutoa tu. Kwa hiyo wakulima wengi wanaendelea kujiunga na huu mfumo na kwa kweli wameufurahia. Na sisi kama chama tunawashukuru sana hawa kampuni ya Yas kwa sababu ya kurejesha kile wanachokipata, kwa sababu baadhi ya wakulima wetu wameshapata zawadi mbalimbali. Kuna wengine wamepata zawadi za pikipiki, baisikeli, simu hizi za mkononi, smartphone, sola, baisikeli na zawadi mbalimbali. Kwa kweli na hilo na lenyewe limeendelea kuleta chachu, wakulima wengi wana mwamko wa kuipenda na kupenda huu mfumo wa kulipa kupitia hizi simu zao za mkononi.
Kwa majina naitwa Matias Friedrich, ni karani wa chama cha msingi Bilabo au meneja wa chama cha msingi Bilabo. Kwa kweli tunawashukuru sana Mixx by Yas kwanza kwa kuturahisishia huduma katika ulipaji. Mixx by Yas, kumbuke kwamba hapo za muda uliopita tulikuwa na shida sana katika cheni nzima ya kulipa wakulima. Viongozi tulikuwa tunachukua hela mkononi kwa ajili ya kwenda kuwasambazia wakulima, lakini baada ya ujio wa hii huduma ya Mixx by Yas kulipa kwa wakulima kwa kupitia njia za simu, tumeweza kuwalipa wakulima wetu vizuri kupitia kwenye namba zao za simu, na ile kasumba tuliyokuwa nayo au ile haza tuliyokuwa nayo ya kulipa hela kwa kuja nayo kwenye mabegi, kwa hiyo hilo tatizo limeondoka, na tunawaombea hao watu wa Mixx by Yas kwa kweli wapanue wigo kwa ajili ya kuwafikia wakulima mbalimbali na baadhi ya vyama ambavyo havijajiunga na hii huduma, ili vikapate hii huduma ikakue kwa ajili ya kutatua hili tatizo. Kwa hiyo tunashukuru sana, waendelee kutufikia wengi zaidi kwa ajili ya kuondoa hilo tatizo.
Majina naitwa Robert Paul, ni meneja wa Yas mkoa wa Kagera. Kwanza kabisa nishukuru sana wakulima wetu wa kahawa, lakini pia viongozi wa wakulima kiwepo maafisa ushirika wa mkoa wa Kagera, hususan wilaya ya Muleba, kwa kupitia kwa mrajisi chama kikuu cha ushirika KCU kwa ushirikiano wao kwa msimu 25 24 25 ambao umekuwa kiukweli imekuwa ni ufanisi kwa wakulima. Lakini nia kubwa kwa nini tuko hapa ni kwa sababu tumekuja kutimiza lengo letu. Kwanza leo ni mafunzo ambayo sisi ni mmoja wa wadhamini wa haya mafunzo kwa viongozi wa AMCOS wa wilaya ya Muleba na Biharamulo na mkoa mzima wa Kagera. Lakini kingine ambacho tumekifanya leo ni kukabidhi zawadi ambazo tuliziahidi ikiwemo pikipiki, baiskeli, smartphone pamoja na bima za afya kwa wakulima wote ambao walitumia laini zao za Mixx by Yas kwenye malipo yao ya kahawa. Na ni kwa nini labda mtu anaweza akajiuliza kwa nini tumetoa hivyo?
Ni kwa sababu au kumrahisishia mkulima kwanza awe na afya bora. Kwa hiyo kama akiteteleka aende kupata huduma ya afya, lakini smartphone ni kuweza kumuunganisha mkulima na teknolojia. Unajua Yas sasa hivi ni kila eneo tupo, lakini kutumia huduma yetu ya tunakopesha smartphone, lakini kwa mkulima tumeweza kumpatia ili aweze kurahisishiwa kupata urahisi wa kuungana na kujua masoko, kuwasiliana na wenzake, lakini pia na familia ili aweze kuweza kuwa mkulima bora zaidi. Baiskeli pamoja na pikipiki, at least mkulima aweze kumove, aweze kutoka eneo moja kwenda jingine au kutoka shamba moja kwenda shamba jingine. Yote ni kwa ajili ya kumrahisishia mkulima ili aweze kufanya vizuri zaidi. Nikaribishe wakulima au ni waombe wakulima wengine wote ambao hawajajisajili waweze kujisajili ili tuweze kuanza nao kwa msimu huu unaotarajiwa kuanza 2025 2026. Niwaombe sana sana kwa kupitia AMCOS, viongozi wa AMCOS, makarani, wenye viti au bodi za AMCOS kwa ujumla, tuendelee kushirikiana na Mixx by Yas iweze kurahisisha malipo ya mkulima, asisafiri wala kwenda kupanga foleni, bali malipo yake yamkute huko huko. Lakini pamoja hatujaishia kwenye hizi zawadi tu, tuna mikopo ambayo mkulima anaweza kapata kuanzia 100,000 mpaka milioni 3 na haina dhamana, anaweza kalipa kwa miezi 6 kwa riba ndogo tu ya 4%. Yote ni kwa ajili ya kumsaidia mkulima au kumuinua mkulima kutoka hatua moja kwenda nyingine. Mix kila kona, mix kila hatua, kila hatua mix, kila hatua mix. Karibu sana.